Hello guys, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shadia kutoka Upendo Records Media. Karibuni tena katika kipindi cha Wavere wa Kaya. Naam, leo tunakuja na mada mpya, tutazungumzia kuhusu wale wamama, tuseme ni wamama, wasichana, hiyo ni vijana, wale ambao wanagombana na familia zao, wanagombana na jamaa zao, wanagombana na marafiki au tuseme na waume zao, alafu wanaweka mtandaoni. Yaani tuseme kwa mfano mtu amegombana na mke mwenzake, anakuja anaanza kuiongelea mitandaoni, anarekodi, anapost. Hii ni njia mbaya kabisa na ni mafunzo mabaya kwa watoto ambao wanakuwa sasa hivi na kwa jamii ambayo imewazunguka kwa sasa. Tuchukulie mfano, unachukua zile video, sijui unatukana na mwenzako matusi nini, unaweka mtandaoni. Kumbuka mtandao ni kitu ambacho kinatumiwa na dunia nzima, na mtandao ni kitu ambacho tunatumia kwa ajili ya kujielimisha na kufanya vitu mbalimbali, wengine biashara nini. So ukitumia zile video zako za kutukanana, sijui mnagombana, unakuja na posti mtandaoni, na mtandao unatumiwa pamoja na watoto wadogo. Ukiangalia kwenye hali ya sasa hivi tunaona kabisa mnagombana, inakuwa haileti jambo zuri kijamii, haileti jambo zuri kifamilia, na hata tuseme inavunja heshima. Nikisema wewe mama leo umetukanana na mwenzako, labda mwanamke mwenzako, sababu labda ni wanaume nini, utakuta una rekodi unaanza kutukanana kama hivyo, sijui nini, kama wewe mwanamke ukifanya hivi na hivi. No, hiyo haitakikani kabisa. Kwanza unajidhalilisha wewe mwanamke kama mwanamke, unavunja heshima yako na unavunja utu wako. Ile ni kitu ambacho mnagombana. Kwa nini unaruhusu watu wengine wajue? Kwa nini unaruhusu? Pengine kuna adui zenu pembeni, mnawapatia chance na mnawapatia njia ya kuwapata vizuri. So hili jambo la kuingia mtandaoni wa mama kutukanana na wasichana, mnagombana, mnaingia mtandaoni, mnaanza kurushiana sijui nini nini, hapana. Hiki kitu ndo yani kimeendelea sana sana, naona ni Wazigua na Wamahawai wanachambana mtandaoni, watukanana, wadhalilishana nini, na hii haileti hekima nzuri kwenye jamii, pia haileti hekima nzuri kwenye familia zenu. Kwa mfano, mtoto wako anatumia simu, iwe wa kike au wa kiume, ameshika simu na akaona kile kitu ambacho mama yake unafanya au ameona kitu ambacho anti yake unafanya. Sema siongelee wanaume kwa sababu sijawahi kuona video yoyote ya mwanaume ambaye ina trend hapo mtandaoni akitukanana na mwanaume mwenzake ama akigombania kitu fulani na mwanaume mwenzake. Video nyingi ambazo zina trend hapo mtandaoni ni wamama na wasichana, mnatukanana sana, mnagombana, mnadhalilishana, mnaibishana kwenye mitandao bila sababu yoyote. So please, hili jambo ningependa likomeshwe kwa ajili ya kulinda familia zetu, kwa ajili ya kulinda utu wenu na kiujumla na watu ambao wanakuwa sasa hivi. So kama wewe mama ukichukua video ukiposti, sijui unajiposti ukiwa unagombana, unatukanana na mwenzako, unatoa siri za wenzako, yaani unatoa maneno machafu ambayo hayastahili kabisa kutoka kwenye kinywa chako. Vipi kama mtoto wako akiziona hizo video au mtu yoyote ambaye anakuheshimu akiona video sasa anakuvunjia heshima, anakuwa hana heshima yoyote kwako, anakuwa hana utu wowote kwako, hata heshima inavunjika. Sema kuwa kumbe huyu mtu ako hivi na hivi, hana heshima hivi na hivi, unashindwa kuheshimu watu wengine. Je, huyo mtoto wako atakuheshimu vipi? Au atajifunza vipi kutoka kwako? Ni elimu gani ambayo ataichukua kutoka kwako wewe kama mzazi? Unafaa ugundue hili. Uko na watoto, ni jinsi gani mnaweza mkahandle kesi zenu. Kama mlipogombana hamkugombana mtandaoni, basi hapo mlipogombana ndio msuluhishe kesi zenu hapo hapo, yaani sio kuchukua ugomvi wenu na kuweka mtandaoni, kila mtu ana mambo ya kuiga wazungu, sijui mambo ya kuiga. Hapana, hili jambo likomeshwe sasa hivi, na tumezungumzia hili kwa sababu tayari limeshaonekana na tunaona, na mpaka sasa hivi kuna wamama ambao wanajiposti, wanaposti akigombana, akitukana. I don't know hii yote inasababishwa na nini na mligombania wapi? Mpaka ukiangalia chanzo cha ugomvi wao hatujakiona, tunaona tu wanatukanana. Hii sio jambo zuri. Mpate mwenzako polepole, kama kupigana mpiganie huko kwenu, na sio mambo ya kuja kugombana mtandaoni, kila mtu anaona, watoto wanaona, wewe kama mama una wajukuu wanaona. Unafikiri ni heshima gani ambayo atakuja kujenga kwako, ama ni kitu gani ambacho atajifunza yeye kama mtoto? Hakuna chochote chenye atajifunza zaidi, yaani kile ambacho anakitoa kwako ndicho atakachoenda kukifanya, na atakifanya zaidi ya kile ambacho unakifanya wewe.
Unadhani kitu gani ambacho unakijenga kwenye familia? Utadhalilika wewe mama, watoto pamoja na familia yako. Heshima inaisha. Kwa hili jambo liishe, na tunalizungumzia hapa ili wengine tuwaelimishe watu wengine wajue ni kitu gani ambacho wanafanya, na wasichana nao kwamba kugombana mtandaoni hii iwe mwisho, kwa sababu eti tunaona mtandao unatumiwa ndio, lakini unatumiwa kwenye mambo mengi. Kuna watu wanafanya biashara wanaposti mtandaoni, kuna watu wanafanya nini mambo ya movie nini nini wanaposti mtandaoni, lakini hii mambo ya kugombana familia kwa familia nini kwa nini sijui rafiki kwa rafiki, mnaanza kuposti mitandaoni, ni kitu gani ambacho mnakionyesha ama ni kitu gani ambacho mnafundisha kwenye jamii? Na mtandao ni kitu ambacho kinafundisha kwenye jamii. Kuna mambo mengi tu, na sasa hivi watoto wengi wako na simu. Hivi unategemea nini mtoto wako akija kuona hivi vitu vyako ambavyo unavifanya mtandaoni, ni kitu gani ambacho atajifunza kutoka kwako? So ningependa hili jambo tafadhalini, wamama, wasichana, nani, kama unajua unafanya hichi kitendo, kama wewe unajua ulishawahi kufanya ama ndio unafanya ama ndio unatarajia kufanya, tafadhali hii iwe mwisho na tujifunze kupitia hapa. Kuna mambo mengi tu ya kufanya mtandaoni. Angalia vitu vyenye unafaa kuangalia, fanya kitu ambacho unafaa kufanya, acha vitu vingine ambavyo unavipata hapo vya kufanya, fanya, lakini vitu ambavyo havina faida kwa kweli sisi hatuwezi kuruhusu hivyo vifanyike. Just ni kuelimisha tu, si kwa ubaya wala tuleti taarifa kwa ubaya wowote. Tunaleta taarifa ili kuelimisha na kuokoa jamii katika, tuiweke jamii katika njia yake ambayo inastahili. Ukiangalia ni mama wa Kiislamu, msichana wa Kiislamu, yani maadili yanapungua sana, sio kwa wazazi, sio kwa watoto. So ningependa tujirekebishe kwenye hili. Nashukuruni sana kwa muda wenu. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Usisahau kushare, subscribe pamoja na kulike katika fanpage zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media na TikTok Upendo Records Media. Tukutane tena katika kipindi kijacho.